Okay, tuendelee. Jinsi ya kutawala mazingira ya aina yoyote unayokutana nayo. Kwenye mtangulizi, nina dakika si nyingi sana za kukaa hapa, lakini na vitu vingi vya kuongea. Ninaomba niongee mambo makuu matano, mambo makuu matano yatakayokusaidia kuyatawala mazingira yoyote unayokutana nayo. Mambo makuu matano. Tunapotambua ama tunapoelewa mamlaka tuliyopewa na Mungu, tunakuwa na nguvu ya kushinda kila aina ya mapito tuliyonayo. Mamlaka ya kuamuru vya gizani vije iko ndani mwako. Mamlaka ya kutamka viondoke iko ndani mwako. Unauachaje umaskini? Unaachaje hiyo hali inaendelea kutesa? Tamka nikwambie, tamka kwa imani, tamka kwa mamlaka, tamka kwa ushindi, itakuwa mbele za Mungu. Kwake huyo utaikuta mamlaka, utaikuta mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hautababaishwa na mtu yoyote, hata kama ni tajiri namna gani, hautababaishwa, hautasumbuka. 21.
21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
yapo kwenye uwezo wa ulimi wako.
Na wao waupendao
Na wao tatu, muda umeshaenda, nataka nimalize. Saa ngapi? Ni saa ngapi sasa?
12 kamili.
Eh?
12 kamili.
Sawa. Pointi ya ngapi nimesema? Uliza hapa sasa hivi ni aibu itatokea hapa. Ukauliza, hebu naomba nione wangapi walikuja kuifanya nyumba ya Mungu hii ionekane kama inavyoonekana. Utashangaa. Utashangaa. Napita kanisa fulani la dini mahali fulani, wale wa kupambanua mambo katika ulimwengu wa roho. Wakati wengine wanasema huyu hatakiwi, huyu anatakiwa, huyu afukuzwe kwenye familia, wewe unasema hapana, hapana, huyu hatakiwi kufukuzwa, ni mfungwa huru gerezani. Mnamuona kama yuko huru, lakini huyu ni mfungwa huyu. Usikubali mazingira ya kufanya ubadili msimamo wako. Wewe unaitwa kichwa. Usisahau andiko tulilolisoma, wala si mkia. Baki kuwa kichwa. Come on, hakuna mtu anakusikia.